E bwana, baada ya kipindi cha muda mrefu sana bwana Superstar kuweza kutoka nchini Kenya 254 bwana ameweza ku rise up na jambo kubwa sana ambalo hili limeweza kushangaza watu wengi sana. Nakumbuka ni kwamba huyu ni superstar ambaye of course alishaikuwa na relationship ya kimahusiano ya kimapenzi, hapo nazungumzia direct na superstar kutoka hapa hapa 255, ambapo of course amezidi kuonekana kwamba ni moja kati ya masuperstar ambao wanazidi kuexcel siku hadi siku, wanazidi kukua kwa namna moja nyingine siku hadi siku, kutokana na career yake ambayo anaifanya, lakini pia na ubora na quality ya product ambazo amekuwa akizitoa haswa katika mziki wake ambao anakuwa anaupigania kwa namna moja nyingine. Na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini huyu superstar ambaye anatoka 254 nchini Kenya bwana, huyu tunamzungumzia Tanasha Donna ambaye of course ameweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto mmoja Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib Junior, na of course amekuwa ni moja kati ya kiunganishi kikubwa sana cha hawa watu wawili kuendelea kumeet, lakini pia kuendelea kufanya some conversation siku hadi siku, kwa sababu wote wanahitajika kuweza kuplay a great role ya kuhakikisha mtoto wao basi anapata malezi ambayo yako bora kwa namna moja nyingine. So kutokana na ule uhusiano wao ambao walikuwa nao, ni moja kati ya sababu ambazo of course zilikuwepo zinachagiza zaidi kwamba Tanasha Donna aweze kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kuendelea kudate na Diamond Platnumz ili aweze kuwa ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, aweze kuolewa na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha pia mtoto wao anapata malezi bora kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So issue ambayo imeweza kuwa pia hapa bwana ni baada tu ya siku za nyuma kidogo, back in the days, tulikuwa tunaona Tanasha Donna bwana akiweza kulamenti kwa kiasi kikubwa sana akihitaji kwamba Diamond Platnumz aweze kumuoa ili aweze kumpunguzia majukumu ambayo amekuwa akiyaface kwa asilimia kubwa sana kuweza kumlea mtoto wake peke yake ambaye anaitwa Nasib Junior, ambaye huyu bwana amekuwa akionekana kwamba anapata malezi ya mama tu kuliko kuweza kupata malezi ya baba kutokana na distance pia ya nchi. Mmoja yuko Kenya, mwingine yuko Tanzania, na ni vitu ambavyo of course vinazidi kumfanya mtoto wa grow up katika familia ambayo inakuwa kama vile iko single parent family hivi, kwamba yeye anakuja kuonana na babake likizo mpaka likizo. So kuna baadhi ya tabia ambazo inabidi aziadapt za kibaba, amekuwa akishindwa kuweza kuziadapt na kuweza kuadapt tabia ambazo ni za kimama. Nakumbuka the world ya right now bwana imeweza kuchange, so kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo ni vibaya vinakuwa vinafanywa kwa watoto wa kiume pindi ambapo unakuwa hauna zile common stand as a man. So hii ni kitu ambacho kinamtisha sana Tanasha Donna na kuweza kumfanya pia aweze kufikiria kuweza kurudi kwa Diamond Platnumz ili aweze kuhakikisha kwamba wanampatia malezi bora mtoto wao ili aweze kuyaishi maisha ambayo of course huko baadaye asiweze kumletea shida kwa namna moja nyingine. Lakini jambo ambalo limeweza kuhappen bwana ni jambo ambalo of course limeweza kumshangaza sana Tanasha Donna kwa kipindi cha way back, kwa sababu ili ombi lake limekuwa likipingwa kwa asilimia kubwa sana na kuweza kushindwa kuweza kukubalika kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kwamba right now amewekeza energy katika muziki wake, lakini pia na kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, kuliko kuweza kuhitaji tena mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni eneo jingine labda la kuweza kumfariji na vitu kama hivyo. Ameamini kwamba mtu ambaye yuko naye ndiye ambaye anaweza kasolve vitu vyake vyote ambavyo anakuwa anavihitaji kwa namna moja nyingine, bila ya kuweza kuwaza mwanamke mwingine, hata kama dini yake imekuwa ikiruhusu kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni baada ya hii kitu kuweza kuonekana bwana, baada ya Tanasha Donna kuweza kuona kwa kipindi cha muda mrefu kumekuwa kimya, so ameona kuweza kufumua tu bomu ambalo ni zito zaidi, na hili limeweza kumhit directly bwana Diamond Platnumz na kuweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu plani yake imeweza kuharibiwa kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. Kitu ambacho kimehappen ni baada tu ya Tanasha Donna kuweza kumreveal mpenzi wake mpya hivi sasa, ambaye huyu ameweza kuonekana kwamba ndiye ambaye anaweza kukidhi vigezo ambavyo yeye alikuwa anavihitaji kwa namna moja nyingine, na kuweza kuacha tu kuanza Tupa naweza kusema mapondo makali sana yakaenda direct kwa Diamond Platnumz kuweza kumhit kwamba Diamond Platnumz right now bwana hana kitu ambacho ni kipya zaidi cha kuweza kumsurprise yeye. So ameona ni bora tu aweze kumfind out mtu mwingine ambaye huyo anaweza kumpa happiness, lakini pia akawa ni source ya yeye kuweza kumfundisha mtoto wake kuwa how to be a strong man, ili kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kumtengenezea uwezo wa kuweza kusolve matatizo mbalimbali katika jamii yake pindi ambapo anakuja kuwa mkubwa, basi iwe ni something ambayo ni easier kwake kuliko kuwa ana face vitu ambavyo ni difficult, ambavyo of course vitakuwa kama ni surprise na kujikuta kwamba anaweza kaingia sometimes katika quarrels ambazo sio za lazima kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza vikakwepeka. Basi ni vizuri kuweza kutengeneza mazingira ambayo atakuwa ni kwepekable vivyo hivyo, ili kuhakikisha basi anakwepa baadhi ya vitu kama hivi. So hii ni kitu ambayo imeweza kumshangaza Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakutarajia kwamba Tanasha Donna bwana anaweza kumsurprise kwa kitu kama hichi, kwa kuweza kumuonesha mpenzi wake mpya, lakini pia na kuweza kuacha caption ambayo ni nzito zaidi ikiweza kumhit direct Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika baina yake yeye na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu sana. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni excitement sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia imekuwa ni funzo pia kwa watu wengi sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen hiki. Na of course bwana, hii issue imezidi kutengeneza pia mazingira magumu zaidi haswa kwa Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana of course imeweza kumfanya pia Zuchu aweze kuona kwamba sasa penzi lake lipo katika mazingira ambayo ni safe kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alikuwa anapokea ushindani mkubwa sana kutoka kwa Tanasha Donna, kutokana na kwamba Tanasha Donna ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, so ana advantage kubwa sana kuweza kuolewa au kuweza kukubaliwa kuweza kupata mtoto mwingine, kwa sababu tayari alishafanikiwa kuweza kupata mtoto, ila kwake imekuwa ni swala ambalo ni gumu kwa kiasi kikubwa sana. So right now anaamini kwamba kitu chake kiko safe na hakuna corruption zozote ambazo zinaweza zika happen. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, basi ni wakati wako kuweza kusubscribe, kucomment na kushare, kwa sababu New Trending for better info.